Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nakujieni na jambo kubwa tukufu, tushirikiane pamoja. Mimi naitwa Al Hilal Ali kutokea Wete Pemba, ambaye kwa sasa nasimamia madrasa inaitwa Al Madrasatul Atfal Islamia. Madrasa hii ipo Wete cha sasa, Wete Pemba. Madrasa alhamdulillah inawakusanya wanafunzi wengi ambao wanajifunza Qur'ani na mambo mengine yanayohusiana na dini. Lakini kwa ufupi sana ni kwamba madrasa yetu ni finyu. Madrasa yetu sasa ina uhaba wa eneo kiasi kwamba wanafunzi wanakaa hadi nje kwa kukosa nafasi ya ndani. Hivyo tukaona tufanye wazo ambalo tutalipeleka kwa Waislamu wenzetu na wahisani na wafadhili na kila mwenye kuguswa na Uislamu na kila ambaye atataka kutabaruku kutoa chochote kile kwa ajili ya kuendeleza madarasa na kuendeleza dini yake. Tumefanyaje? Tumeamua kufanya mchango maalumu ambao utakuwa unahusika kila siku ya Ijumaa, hasatan siku ya Ijumaa unatoa shilingi 1,000 tu. Unaweza kuona ni pesa ndogo sana, lakini 1,000 ya kwangu, 1,000 ya yule, tukiichanganya tunapata pesa nyingi ambayo tuna uwezo wa kufanya jambo kuhusiana na ujenzi huu. Kampeni hii ni kampeni ya popote pale ulipo, ikikufikia taarifa hii basi unaweza kuhusika na wewe ukashiriki kwa namna moja ama nyingine. Yawezekana huwezi kujenga nyumba nzima ya Mwenyezi Mungu masjid, yawezekana huwezi kujenga madarasa, lakini ukitoa shilingi 1,000 basi umejenga, na hii ndiyo ya kwako ambayo utakutana nayo baada ya kuondoka duniani kama sadaqatun jaria. Watu wanaendelea kusoma Qur'ani, wewe unapata, unafaidi. Ewe ndugu yangu, na kufahamisha hili na kukumbusha na kueleza lile ambalo lipo kwa sasa. Tumeianza kampeni hii, tutakuelekeza nambari zetu zitapita hapo, nambari ambazo zatakiwa wewe utume kwa jina la Madrasa Atfal Islamia. Pia kuna nambari ambazo utaweza kuwasiliana nazo. Kupitia nambari hizo ukawasiliana na sisi tukakuelekeza. Hata kama itakuwa hujatumia mtandao kutuma fedha yako, basi kwa wepesi zaidi unaweza ukafika madarasa kwetu ukatuangalia na kutukagua. Tayari ramani tunayo, tayari mchoro tunayo na makisio kamili ya ujenzi. Lakini tujenge kwa namna gani? Tujenge kwa namna hii ya kushirikiana kwa nguvu moja. Tutakuwa tunatoa taarifa kila siku, kila wiki tutakuwa tunatoa taarifa za Ijumaa makusanyo yake na taarifa za mwezi zile kile ambacho kimepatikana kutokana na michango yetu, lakini vile vile tukianza ujenzi, taarifa za ujenzi wetu unavyoendelea na picha na kila namna ya hatua zetu tunazopiga, basi tutakuwa tunazitoa ili kuweka uwazi wa kile ambacho kinaendelea. Mimi na wewe tushirikiane pamoja, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, tujenge majumba, majengo haya. Haya majengo ndiyo ambayo tutaweza kusaidiwa baada ya kuondoka kwetu duniani, yataweza kutuokoa na kutusaidia. Hii ndio biashara ya kufanya wewe Muislamu, hii ndio biashara ya kuifanya, kwani wewe hujui kesho yako itakutana na nini. Usiseme nitafanya kesho, lakini wewe hujui kipi umekichuma mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya sadaka zenye kuendelea ambazo hata ukiondoka duniani basi utakutana nazo.
السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار، كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف